Mambo dada. Mambo. Dada, mbona nitazama tu afu uongei? Unajua yani kukutana na watu kama mimi, umekutana na kitu ambacho unajua mimi, unafahamu nilikotoka mimi. Mimi nimetoka Marekani, nimeishi Marekani, nimeishi Uingereza, Australia, yani nchi kibao mimi nimeishi. Yaani usinione hivi labda ukafikiri labda ukaangalia labda tu natembelea socks tu peke yako ukajua labda huyu ni maskini. Mi sipo hivyo, unajua nimeingia tu humu studio nimeona wameniambia upo humu ndani. Kwa hiyo mimi nikaamua niingie ili niweze kuona kwa sababu tu na kulove kishenzi. Alafu naniangalia kama kwa madharau kidogo. Hivi usifikiri hii ni t-shirt, hii sio t-shirt. Hizi ni kofia. Unajua wengi wakiwa huku mtu akivaa vitu kama hivyo anasema amevaa t-shirt kichwani. Mimi Marekani hivi haya ndio mavazi yetu ambayo huwa tunavaa, zinakuwa ni kama kofia, ni kofia hizi. Kwa usije ukaniona kama mimi ni mshamba labda. Mimi sio mshamba hata mara moja. Hapa Tanzania penyewe tumetegesha, tumeinvest vitu vingi kishenzi. Kwa mfano, huu mtambo unaorusha matangazo ya television ITV, ule pale ni wa babangu mimi. Mimi nakwambia ukweli. Yaani usinione nipo lafu. Tena vizuri kama umeacha na kuandika mistari. Usinione kama mimi nipo lafu. Ule mtambo ni wa babangu mimi unaorusha matangazo. Halafu Magufuli mwenyewe unavyomuona misaada inayotoka nje inaingia huku. Ile misaada ile. Babangu yupo kule Marekani, ndio ile misaada akifika kule Magufuli huwa anaonana kwanza na baba. Umeona?
Asante Mungu, Mungu anipe nini? Hey.
Umeona? Mimi nakwambia dada. Yaani usije ukanifikiria labda nimefika lafu lafu. Unajua watu wenye hela. Yaani watu wenye hela huwa hatupendagi kuvaa sana. Yaani tuvae tujione.
Sasa yani nilikuwa natafutaga manager mimi siku nyingi. Unajua mimi naimba.
Wa nini? Meneja nini?
Naimba.
Kuimba.
Eh.
Yaani hivyo ndio vitu yaani wewe ulikuwa unaumiza ya jamani. Kwa hiyo ulikuwa unaumiza vichwa na vitu vidogo. Yaani hivi kwanza ni takataka.
Ha?
Kumanage mtu anayeimba.
Eh.
Kwanza mpo wangapi labda mnayeimba ambaye tunahitaji niwaambie tu, nimwambie baba aweze kuwa manage. Hata mimi mwenyewe kwanza naweza kumanage. Mimi mwenyewe nina makampuni. Unafahamu makampuni?
Wewe huyo.
Ndio. Mimi na makampuni.
Hivi unavyoniona mimi mtoto wa kike. Mwenyewe si unaniona? Niangalie.
Upo vizuri, upo vizuri.
Si unaniona mwenyewe?
Upo vizuri sana.
Navutia eh?
Na ndio maana nimeingia huko, hata kama ni sehemu chafu, nimeamua niingie kwa sababu tu ya wewe.
Eh.
Kwanza mimi kulingana, umesikia? Kulingana na nilivyo na familia yangu ilivyo, sikustahili hata kuingia kwenye vibanda kama hivi, isipokuwa kwa ajili ya wewe.
Eh. Wacha.
Ni namna gani mimi ninavyovutiwa na wewe.
Wacha. Sasa baba. Sasa basi utanipa 50,000 nikafanye makeup ya sura.
Ila wewe hivi 50,000 ni hela?
Eh.
50,000 ni hela. Yaani mimi nimekwambia hivi.
Usema yaani baba utanipa, si unaona hiki kiblauzi? Utanipa kama tufanye unipe kama milioni 2 hivi nikafanye shopping ya nguo.
Kwanza hivi vyote tutoe, itabidi utoe. Hivi vizi. Hiyo sio hela ya kunitishia.
Eh.
Hivi unapotaja milioni 2 unaona kama ni hela nyingi. Kwanza hizi nguo ulizovaa, ukikubali tu kuwa na mimi, hizi nguo hizi sitaki kuvae, sitaki vyote vyote, tupa.
Eh. Tunatupa.
Hivi hii sio mavazi ya kuvaa ukiwa na mimi. Ndio maana nimekwambia tu mimi nimeingia hivi kulingana na mazingira. Nimeona nikivaa nguo safi ninapoingia sehemu chafu kama hizi nitachafuka. Ndio maana nilipotoka kule nikabadilisha nguo, nikavaa nguo chafu nikaingia ndani.
Haya sasa.
Unaona?
Wala.
Tafuta na wenzio ambao mnahitaji msaada.
Mungu anipe nini mie? Anipe donda. Haya sasa. Naomba baba basi ufanyenge kutoa mfukoni.
Sisi watembee na hela. Sawa.
Eh?
Sisi hatuwezi kutembea na hela. Sisi ni watu maarufu wenye hela nyingi, hatuwezi kutembea na hela. Kwa mfano mimi hapa Tanzania tu nina kwenye akaunti za benki za Tanzania
Wewe unaijua TV iko wapi?
ITV sipo Zanzibar.
Eh.
Ipo Zanzibar ile. Pale baba ndio alitegesha.
Yesu.
Sasa unachocheka nini? Hizi meli zote zinazomilikiwa hapa nchini hizi ni msaada wa baba.
Wewe mpumbavu.